Ya, karibuni sana waandishi wa habari. Leo nimeamua kuwaita hapa kwa sababu ya kuongelea project zangu mbalimbali ambazo nilizianzisha kwa muda lakini sasa ndo zimekaa sawa. Labda nianze kwa kujitambulisha. Mimi naitwa Aziza Mwakarukwa Rina na huyu hapa pembeni yangu hapa ni mume wangu kipenzi. Ya, lakini watu wengi wananifahamu kama Azi Superstar kupitia akaunti yangu ya Instagram. Ya, mimi niko hapa kwa ajili ya project mbili tatu. Nikianza na ya kwanza, mimi ninafanya mziki wa Bongo Flava ambao hivi karibuni nimeachia ngoma yangu mpya ambao nimeimba na msanii mkongwe anaitwa Dark Master kutoka Chamber Squad. Nyimbo inaitwa Wewe ambapo iko YouTube. Hii ni nyimbo yangu ya pili tangu nimeanza mziki, ambapo nyimbo yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Kamata na yenyewe pia iko YouTube na inapigwa kwenye channel mbalimbali hapa nchini. Ya project yangu ya pili ni ninaigiza. Mimi ni mwigizaji, niko kwenye kikundi kinaitwa Bongo Hoods Pictures ambapo movie zetu sisi tunaziwekaga YouTube peke yake. Ya mwigizaji, mwanamuziki, na pia nina project ya Age is Just a Number. Hii project nilianzisha kutokana na kitu ambacho kinanihusu mimi mwenyewe, yani kwenye uhalisia wa maisha yangu. Mimi nimeolewa na mwanaume ambaye amenipita umri mkubwa sana. Kwa hivyo nilikuwa nakuwa criticized na watu kwamba umefuata pesa kwa mwanaume, hakuna mapenzi ya kweli hapo, huwezi ukampenda mtu ambaye analingana na babu yako. Lakini kwa kifupi ni kwamba huyu mwanaume hapa halingani na babu yangu, kwa sababu babu yangu mimi ni mzee zaidi ya mume wangu. Huyu hapa analingana na baba yangu, baba yangu mzazi analingana kwa sababu wote wamezaliwa mwaka mmoja. Ya, na amenipita miaka, ya?
Mwaka gani? Mwaka gani?
Amezaliwa mwaka 1953.
Okay, na mpaka sasa hivi ana miaka mingapi?
Ya. Sasa hivi ana miaka 60 na mwaka huu anatimiza 68 mwezi wa 11. 68 kama baba yangu. Lakini na mimi na miaka 36. Kwa hivyo sio mdogo kama vile watu wanavyoniona, labda kutokana na umbo langu watu wanafikiria na miaka 20, kumbe mimi mwenyewe pia na miaka 36, ni I'm going to my 40s. Hivyo ya, kwa hiyo ya ndio maana nimeamua niwaite hapa ili kuwaelezea.
Unadhani kwa nini ishu ya umri imekuwa ni ishu kubwa sana? Watu wana
Pia kwa jicho la tofauti, kwa sababu mahusiano mengi sana ya watu ambao wamepishana umri huwaga mapenzi ya kweli yanakuwaga hayapo. 90% watu wanakuwa hawana mapenzi ya kweli kwa sababu kwanza ya kuona aibu. Mtu akishaona aibu hawezi kutoka na mpenzi wake sehemu yoyote. Mpenzi wake anamwacha nyumbani, anatoka peke yake, na akitoka peke yake tayari kwa atakutana na watu sasa wa umri wake. Mwisho wa siku inaishia kufanya nini? Kucheat. Sasa ukisha cheat tayari unaonekana wewe uliyekuwepo naye ndani hujampenda kwa dhati kwa sababu tu ya umri wake. Lakini ukiwa unajiachia naye, unatoka naye kila sehemu, basi mapenzi yanaendelea kama hivyo. Mtu anaona kumbe huyu yuko huru na huyu mtu kwamba hawaigizi. Yeah.
na labda wewe mlikutanaje sasa na mpaka mkafikia kuoana?
Okay, ilikuwa ni mwaka 2012. Ilikuwa kwenye birthday party ya ex wake, ex wa mume wangu. Alikuwa na birthday party, na mimi nilialikwa pale na rafiki yangu ambaye kumbe huyo rafiki yangu alikuwa akimdate ex wa mume wangu, rafiki yangu wa kiume. Kwa hiyo yeye alinialika mimi kwenye birthday na alikuwa ananialika kama vile ananitaka, yani ilikuwa ni kidate na mimi natolewa out ya kwenda kwenye birthday ya rafiki yake. Kwa hivyo mimi katika kwenda out kwenye birthday, yule mwanaume ambaye nilikuwa nimeenda naye pale akawa yuko busy na nani? Na ex wa mume wangu. Umeona hapo eh? Kwa hiyo walivyokuwa wako busy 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 nini, mimi nikawa niko peke yangu sasa, kwa sababu mimi pale mwenyeji wangu ni yule mwanaume ambaye amenipeleka pale. Kwa hiyo na mimi nikawa mpole, nikiangalia ndo kideti cha siku ya kwanza, nimetolewa sijui hili wala lile, sehemu naenda simjui, birthday girl simfahamu mwanaume wa birthday girl, mimi nipo nipo tu na wala sifahamu waalikwa wengine. Kwa hiyo mimi nikawa mpole. Huyu mume wangu kipindi hicho sasa ni mtu ambaye nilikuwa simfahamu, yani unknown. Yeye akawa naye anasoma mchezo kwamba mwanamke wake yuko na mwanaume mwingine. Kwa hiyo yeye naye akawa yupo naye yupo tu analandalanda hapo. Hapo ndipo tulipokutana, kwa sababu alikuja akaniomba mkono nicheze naye muziki, huku akiwa hajui kama mimi ndio nimekuja na yule mwanaume Anaye hang out na ex wake. Kwa hiyo mimi nikacheza mziki nikiwa kama single girl tena, nasubiri nini? Nikacheza mziki, tukacheza mziki sana tu. At that moment kwamba tulicheza kwa masaa 3, sitosahau, mfululizo. Tunacheza, tunaongea, tunacheza, tunaongea. Then ex wake na yule mwanaume wakawa wamepotea kwa muda huo wote. Tukacheza, tukacheza, tukabadilishana namba za simu, ikaishia pale. Yule mwanamke akarudi. Alivyorudi akakuta kwamba mwanaume wake yuko busy na mimi. Kwa hiyo akamvuta mkono kwamba waondoke, akaona sasa hapa sija kanyakuliwa. Akavuta mkono wakaondoka naye. Hapo ndipo ilipoishia. Then kwa sababu mwanaume alikuwa na namba yangu ya simu, siku ya pili ya tatu akanitafuta, akaomba kukutana na mimi, ndo uhusiano wetu ulipoanzia hapo.
Oh, there's many things. There's first of all the shape, the figure, because I like slim women. Okay, this is the first thing. Second is her intelligence. She is very smart. She's a clever woman, and I like clever and smart women. And her honesty is very important. She's always direct and honest. I do not like people talking like this. And when we met first time, she did not insist in me, just like, I want to have you or something like this. I had to fight for her at the beginning. This is what I like.
So nowadays age is an issue on social media. People discuss about the age difference.
The Amazon College inawaalika vijana waliomaliza kidato cha nne kujiunga na kozi fupi za computer application na kozi zingine kwa gharama nafuu sana kama ifuatavyo: Hotel Services and Operation Management, Tourism Management and Tour Guide, Secretarial Course, Wazili Level 1, 2 and 3, mafunzo bora ya udereva wa awali, yani Basic Driving Course, ngazi ya cheti, na tunahakikisha umepata leseni. Elimu ya sekondari kwa miaka 2, yani QT, na wale wanaorudia mitihani. Mafunzo ya elimu ya malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Education, kozi ya ushonaji, yani tailoring course, kozi ya ususi na urembo, yani makeup and hair dressing course. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa simu namba 0657 37 37 32 au 0719 92 51 64. The Amazon College, tupo karibu yako.